Mambo vipi, uko poa? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Naitwa Shneda himself, Shneda Infos on Instagram. Leo tupo na mama yetu Saida Karoli, ni mwanamuziki wa muda mrefu, mmoja kati ya wasanii au wanamuziki ambao wamepata umaarufu mwanzoni kabisa wakati muziki unaanza kufanya vizuri nchini Tanzania. Saida Karoli, kama wewe umfahamu, najua mzazi wako mmoja atakuwa anamfahamu, rafiki yako atakuwa anamfahamu na ameshasikia nyimbo zake au amekutana naye hata kwenye harusi akiwa ana perform vitu kama hivyo. Mama, shikamoo.
Marhaba mzima. Uko poa?
Mzima, uko poa?
Mimi niko free.
Nimefurahi sana kukuona. Kwa sababu na hii ndio mara yangu ya kwanza kufanya interview na wewe, mara nyingi na kuangalia tu kwenye nyimbo zako au kwenye video na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana. Hakika Mungu ni mwema, nashukuru na jinsi ulivyonipokea.
Asante sana. Umependeza sana kwanza. Haya ni mavazi ambayo wanapendeza sana kuvaa vijana wa kisasa. Wewe umekuwa inspired na nini pia umevaa hivi? Mimi nimekuzoea unavaa mavazi yanayomtambulisha mwanamke zaidi kwako wewe.
Mimi napenda hili vazi kutokana na miondoko nilionayo, si ya kike sana.
Ndio.
Na speed katika utembeaji, kwa hiyo nikipiga raba hivi inani balance zaidi. Unaona, naweza kukimbia, unaona, na mazoezi hapa na pale, kwa hiyo nakuwa niko huru sana kuliko gauni, mavazi ya magauni ya kujiburuza hayo mara nyingi napenda niyavae kwenye maharusi na masherehe.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Lakini nikiwa nyumbani utanikuta haya ndo mavazi yangu ya kila wakati.
Sahihi. Umezungumzia swala la mavazi unavaa kwenye harusi na kuona sana una perform kwenye harusi za watu, vitenge, ndio kanga, una perform sana kwenye harusi za watu. Inakuingizia pesa kiasi gani kufanya shows za kwenye harusi? Sababu najua watu wengi wanakupenda na wanakuhitaji labda.
Harusi naweza nikasema ndo inayonipa ugali mkubwa, kwa sababu ni mara kwa mara, na kunitoa Bukoba kunileta Dar kwa harusi wanakuwa wananilipa milioni 6, milioni 5 mpaka milioni 7.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo haraka haraka mtu anatoa kabisa advance, anatanguliza, ana advance kawaida yake anapendaga watangulize milioni 2. Nikikaribia kuanza safari ya kuelekea ninakoenda namwambia tume 1.5, na kishafika pale kabla ya kazi anamalizia mzigo.
Ndio. Okay. Na hizo labda kwa mwezi unazifanya show ngapi za kwenye harusi kwa mwezi ambazo umesema zinakupa ugali wa kila siku?
Sio kivile, kwa sababu sio kwa kila mwezi. Inategemea na mwamko ukoje pamoja na upepo. Watu wanaofunga ndoa kwenye masondofu yao, masherehe madogo madogo hivyo.
Okay. Yeah.
Inategemea na upepo.
Sahihi. Umefikia wapi kwenye hatua ya kutafuta haki zako za kimuziki ambazo unadai haufaidiki na kwenye zile kazi ambazo umezifanya kwenye malipo mpaka sasa hatua imefikia wapi labda?
Haki zangu kuzitafuta hapa, nataka niangalie kama nitaanza kulipwa kazi zangu za mitandaoni, kuzikusanya, kuziweka sehemu moja ili nipate nono.
Ndio.
Ndo naanza yani tuseme, ndo maana jana nilisema kwamba mziki nimeuanza leo. Yani mziki nimeuanza jana, na hapa ndipo ninapoanza kutafuta haki zangu kuona kama nitazipata na mimi niweze kuona manufaa ya mziki.
Ndio. Sahihi.
Kwa sababu nanufaika ni kwenye sherehe, nanufaika kwenye hizo sherehe za kufunga ndoa, matamasha, ndo faida ninazozipata zaidi kuliko mitandaoni nilikuwa sijawahi kulipwa.
Ndio. Umefuatilia kazi zako za mitandaoni, nani ambaye anazimiliki na pesa zinaenda kwa nani kwenye kazi za mitandaoni?
Wanaomiliki kwa kweli mle kuna majina mengi hadi yanachanganya mashabiki na watu. Unaweza sehemu nyingine unakuta SK, sehemu nyingine Karoli, sehemu nyingine Saida, sehemu nyingine nani. Yaani watu wanaelewa, wanashindwa kuelewa kwamba tumsaidieje Saida.
Ndio.
Pengine alikuwa anataka afungue hilo jambo mara 10, mara 15 ili Saida apate, lakini anakutana na majina mengi mengi vinawachanganya.
Kweli. Oh.
Vinawachanganya watu.
Na ulivyokadiria tangu umeanza muziki, zile kazi zako zote ambazo zipo mitandaoni zina thamani kama shilingi ngapi mpaka kwa sasa hivi?
Siwezi kujua kwa sababu ni muda mrefu sana, na isitoshe wakati ule wa nyuma na sasa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sasa hivi tumeshakuwa na kitu kingine na zamani ilikuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo inawezekana ni hela nyingi zaidi, zaidi na zaidi yani.
Naomba ushare na sisi Saida Karoli, umaarufu wako kipindi unaanza muziki ulikuwa ni msanii wa aina gani? Ukijiangalia na watu jinsi ambavyo walikuwa wanakuchukulia, ngoma zinaenda, umaarufu wako ulikuwa ni wa aina gani wakati unaanza muziki?
Umaarufu wangu unajitawala kama Malkia wa mziki za asili nchini Tanzania. Na hilo jina wanapenda kulitumia sana watu kwamba malkia gwiji wa mziki wa nyimbo za asili Tanzania. Kwa sababu hatuoni mwenye nyimbo za asili zaidi ya Saida Karoli.
Ndio.
Lakini lile jina la umahiri pamoja na ugwiji pamoja na umalikia ni kubwa sana kuliko na kipato changu kilivyo na mienendo ya maisha yangu ya chini sana.
Ndio.
Mimi ni mtu wa chini sana. Ni wa chini sana.
Ule maarufu wa kuendana na maisha yako nje ya umaarufu.
Haviendani. Yaani mtu anayeitwa malkia anatakiwa awe na gari safi, awe na mjumba safi, mjengo wa kutosha, mazingira yako safi, waliomzunguka wako safi.
Ndio.
Lakini ni vitu viwili tofauti. Na ndio hicho hicho ninachokitafuta sasa, kwamba hili jina wanaloniita gwiji wa muziki, mahiri, malkia wa nyimbo za asili Tanzania, basi liendane na mazingira na kipato.
Ndio. Ndio. Sawa. Watu nilisikia interview moja, kuna msanii anasema katika ile piki ya umaarufu ambaye anamgusia labda Saida Karoli alitajwa Diamond Platnumz kwamba huenda kana anafikia ile piki ya umaarufu. Kwako unaiona labda kuna msanii mwingine amepita ile piki ya umaarufu wako, au unaona kweli wapo wasanii wengine wamefikia ule ukubwa wa umaarufu wako?
Wamepita, vijana wanafanya kazi vizuri, vijana wanajituma.
Ndio.
Vijana wana mameneja zaidi ya mameneja kadha wa kadha. Yaani unakuta Diamond sijui ana mameneja 6 sijui 8. Alikiba sijui yeye mwenyewe ni manager. Yaani vijana wamefanya kazi, vijana wamejituma.
Ndio.
Na sasa hivi sio kama mimi. Yaani wao wanajituma na kitu kinaonekana.
Sahihi.
Wanapojituma unaona kweli mtu kajituma, na alivyojituma kinalingana na alivyo.
Ndio.
Vijana wanafanya kazi kwa kweli, ni wengi, wote wanafanya vizuri.
Sahihi.
Wakina Zuchu na nani Nandy, yani watu wanafanya kazi. Kuna wengine wanaimba wadada, useme tu majina yao siyajui yote kwa sababu na uzee unachangia.
Ndio. Sawa.
Unaona, lakini vijana wanafanya kazi, wana sauti, wanaandika, wanaumiza vichwa. Wanafanya kazi kwa kweli.
Okay. Tuchukue maarufu wako wakati unaanza muziki. Ungekupata sasa hivi mamangu Saida Karoli.
Ndio ningelikuwa malkia wa pesa, sio malkia jina.
Ungekuwa
Ningekuwa malkia wa pesa, sio malkia wa jina.
Safi. Okay. Nitaka niongezee hapo, kitu gani ambacho usingekifanya au kitu gani ambacho sasa ungekifanya ule maarufu na kurudia sasa hivi pap, kitu gani ambacho labda ungekifanya, kitu gani ambacho usingekifanya?
Mimi siwezi kudharau kazi. Yaani siwezi kudharau kazi. Mtu anayesema mimi nina kazi. Mimi naweza nikakueleza kwamba kuna sehemu sometimes natembea hadi na bodaboda ili niwahi kazi.
Ndio.
Nachukua bodaboda na wahi kazi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kudharau kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nisingejiweka juu, nisingejiweka juu hata kidogo. Mimi nataka nijiweke chini, nilingane na watu wa chini na wa juu nilingane nao, yani rika zote niwe sawa sawa na wao.
Kuna muda ulikuwa unadharau kazi mpaka unasema kauli kama hiyo kwamba umaarufu ungekuja sasa hivi?
Nilikuwa sidharau, bali ukiwa na manager lazima kuna sehemu ambazo atakuzuia, ambazo anaziona zenyewe haziko sawa. Huwezi kupanda bodaboda msanii, lazima atakuzuia.
Sahihi.
Huwezi kutembea na bajaji msanii, lazima akuzuie.
Ndio.
Huwezi kwenda kuemea sokoni kama mama, lazima akuzuie. Kuna baadhi ya vitu na mipaka ya mikataba. Kwa hiyo hapa nilipo sina mpaka wowote.
Ndio.
Sina mpaka wowote, natembea na niko huru, najisikia vizuri.
Sahihi. Sawa. Ngoma ya Mpenzi na Kupenda ambayo ulifanya na Banana Zorro. Ukiambiwa uchague wasanii wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike, waifanye upya ngoma Mpenzi na Kupenda, ungemchagua nani na nani na kwa nini?
Hapa Diamond na Zuchu wanafaa kwa sababu wanafanana, wanawiana, miondoko yao ya usoni, fensi zao zinafanana, yani kama watoto mapacha. Ile nyimbo inawafaa.
Diamond na Zuchu
Inawafaa.
Kutokana na
Na mionekano yao.
So mimi nikajua bado niambia kutokana na jinsi ambavyo wataiwasilisha kama ulivyowasilisha na Banana Zorro.
Unajua, unapokuwa unasema kitu lazima uangalie kwanza wale watu uliowataja wakoje.
Sahihi.
Wanalingana kimo, yani urefu, ufupi, wanaendana. Muonekano ni watoto wa Kiafrika, sio wazungu.
Ndio.
Kwa hiyo wanafaa kabisa kufanya ile ngoma.
Ndio. Niambie moment ya Diamond wakati anakutafuta afanye ile remix ya Chambua Kama Karanga akiwa na Rayvanny. Ilikuwaje?
Nilisisimka sana. Yaani nilimfananisha, siwezi kutaja watu wa juu, lakini nilifananisha na kitu kingine. Yaani kama kiongozi wa Tanzania ambaye ni mkubwa sana, kwa sababu nilisisimka mwili na muda huo huo mimi niliona nimebadilika maisha na mazingira.
Ndio.
Nilipenda sana.
Alikutafuta bana, mamangu nataka tufanye hii, labda kutokana na kazi yako kubwa nitakuchangia chochote kitu mradi nisitoke patupu na wewe.
Hapana. Alinitafuta kazi ameshaimaliza. Na alikuwa ameshaongea na meneja wangu tayari.
Ndio. Ndio.
Na zile milioni 20 zinazosemekana kwamba zilitolewa. Lakini mimi nilimwambia meneja wangu mimi nipe 500,000 tu inanitosha. Kwa sababu yule ni mlezi wangu, ni baba yangu. Nikasema hiki kilichobaki kitakusaidia wewe.
Kwenye milioni 20 ambazo takiwa Diamond akupe, wewe ukamwachia meneja ukachukua 500,000.
Nikachukua 500,000.
Sasa una moyo wa kipekee. Safi. Muziki wa sasa hivi umebadilika, lakini unauonaje baada ya kutoka kazi yako mpya, mashabiki wamekupokeaje labda?
Muziki umebadilika sana, na kama ukitaka kuisikia hata nyimbo yangu, hii nyimbo ambayo nimekubembeleza, muziki unatakiwa watu wanaoungana, hutaki kuwa mtu mmoja. Mara kwa mara jaribu kushare na mwenzako.
Sahihi. Ndio.
Muziki wa sasa hivi mpaka ushare, nyota ipate kusimama vizuri, lazima mshehe.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo mimi nimeshare na mwanangu Maria Rosa huyu hapo, ndio nimeshare naye kwenye nyimbo Nakubembeleza.
Ndio.
Alafu na Dar es Salaam na yenyewe ambayo nimeimba, nimeshare na kundi langu lote, vile vitikio vinavyosikika wameitikia kundi langu lote, tuko watu 8.
Ndio. Ndio.
Wameitikia zile sauti ni zao, wameitikia kama kwaya nyuma yangu.
Sahihi.
Kwa hiyo mziki mpaka ushare, ni nyota ya kushare. Kwa sasa hivi ni nyota, lazima ushare ndio nyota isimame vizuri.
Ndio. Maria Rosa ameniambia wapo 6 wale. Ama hata mmoja ambaye anatamani kuwa msanii?
Yeye mwenyewe ni msanii wa kuimba na kucheza.
Ndio.
Na nyimbo zangu za sasa hivi zote nimemshirikisha. Na ukiangalia kwenye stage tunapokuwa tuna perform, wale wote ambao wako mbele wanaongoza gurudumu la stage ni yeye na dada yake.
Ndio.
Na wengine ambao wako pembeni yangu, mmoja wapo ni dada yao. Kwa hiyo wako watatu ambao wanaendesha gurudumu la stage.
Ndio. Ndio. Unasikia fahari kiasi gani watoto wako wanafuata nyayo zako, mamangu Saida Karoli?
Najisikia vizuri pia, na changamoto zinakuwa ni nyingi. Maana kuna watu wanakuuliza, wewe unawezaje kufanya kazi na wanao?
Zipi hizo?
Vipi changamoto? Kudharauliana, kuheshimiana, kubebana, kupendana.
Ndio.
Na mimi nabeba kama nafanya kazi kama kazi, na huku lazima mama ajulikane kwamba mama kafanya jambo kwa wanae.
Sahihi.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako mamangu, tunashukuru sisi kama East Africa TV tumekuona, tumezungumza na wewe.
Asante sana, nashukuru.
Mashabiki zako najua watakuona na kufuatilia pia. Instagram jina gani unatumia Instagram waweza hata kukufollow?
Natumia Saida Official.
Saida Official.
Saida Karoli Official, sio?
Ndio.
Baby nakubembeleza.
Ndio.
Baby nakubembeleza.
Yes.
Baby nakubembeleza kama mtoto mdogo.
Asante sana mama.
Asante sana, nashukuru.